Na masala kama haya ya kuzuazua, hata kipindi hichi chetu kuna watu wanasema kwamba ukimwingilia mke wako utakuwa mjifunike shuka. Ushasikia hizo lugha? Kama ujistiri, ujifunike. Uko na mkeo alafu ujifunike. Yapo yanazungumzwa na kuna baadhi ya vitabu wameandika vya Kiswahili kwamba haifai kutazamana tupu na nini. Rasul alayhi salatu wasalam ameruhusu mwanamke amwangalie mumewe atakapo, na sharia imeruhusu mwanamke amtazame mkewe atakapo. Ruksa. Haramu kwa watu wengine kutazama mahala hapo, halali kwa mke wako, halali kwa mume wako. Sasa ikiwa kwenye jambo la jimai usimtazame mwenzako, mambo gani yatakuwa sasa haya? Starehe gani tena itakuwa hapo? Yani ukizuia hilo, utaruhusu kweli mwanamke amnyoe mumewe shamba lake lililochafuka? Wanaume walioa wananyolewa na wake zao. Na miongoni mwa mambo ambayo wanawake wanafunzwa kwa makungwi mazuri ni hayo, usafi wa mume. Usafi wa mume. Makungwi hawakataliwi jumla. Kuna aina za makungwi hawatakikani. Watusi watusi wanaomfundisha ubaya mwanamke. Kama wewe chukua jiwe, eka jiwe jingine, majiwe mangapi? Mawili, eka sufuria, inakaa? Haikai. Imefanyaje? Imeanguka. Ondoa jiwe moja, bakisha moja, eka sufuria, imekaa? Imeanguka. Maana hii jiwe moja ni mume mmoja, ndio mume wako huyu. Hakutoshelezi wewe. Huwezi kutoboa kwenye maisha. Mawe matatu, chungu kimekaa kijakaa, kimekaa. Haya ndio yasiyofaa. Kumfundisha mwanamke khiana kwa mume. Lakini masala ambayo kwamba hutuliza moyo wa mume, hakuna katazo. Binti akaenda akafundishwa. Mambo mangapi watu hawayafahamu. Kuna mtu anasema mimi sipendi kuoa vitoto vidogo. Kwa nini? Anaona mambo mengi havielewi. Mimi nataka yale makurumbembe yale. Wako watu wako hivyo hivyo. Yeye hataki vitoto vidogo, yale vinamsumbua. Chakula sasa mimi sisikii, nataka nini? Nataka chips mayai. Pika chakula sema nataka chips mayai. Sasa wako makungu wanafundisha mambo mazuri, na wewe mume unastareheka na unakwenda kuwashukuru baadhi ya wakati na kuwapelekea zawadi. Kwamba nani alikuwa somo ya mke wangu? Somo ya mke wako ni mama fulani. Wewe mwenyewe kwa muda wako tafuta kijizawadi unampelekea. Na kushukuru bana, jazakallahu khaira, barakallahu fika. Kikubwa sina mamangu, lakini alhamdulillah nimeyaona mambo yako, alhamdulillah. Yako hayo. Na lazima wapite, sababu mambo mengi watakuja ndoa itakuja kuwa chungu badala ya kuwa ni raha na starehe. Mara kachika, dakika ngapi kachika, miezi kadhaa ameachika. Hana taratibu, hajafunzwa mambo mengi. Kuna vijana wadogo hapa tunashindwa kufunguka mambo mengine kama huyu hajaoa. Lakini nataka nitoe ile mifano kwamba kuna mambo yapo, kuna namna ya kujisafisha baada ya tendo la ndoa, anajisafishaje? Kinyume na hapo inakuwa hakuna ladha, hakuna raha, harufu tu mbaya. Hakujua kuna, hajui kuna kule kunao kuna mafunzo kwamba anatoaje mbegu za mwanamume kutoka ndani. Nakaa tu hapo. Naweza mtu akaoa wiki nzima hajamwingilia mkewe. Kweli si kweli? Wiki anahangaika jamaa, mke hataki kutoa kitu. Mtoto wa watu mdogo hajui chochote, anaogopa. Mimi wako watu wawili watatu ashahidi hadithi. Mpaka anakuja bibi zake wanamrai, basi kidogo dogo mpe mwenzio kadha. Bwana harusi wiki anahesabu siku, wiki imekatika. Hajaona kitu. Wako ambao wametolewa makovu kwa kung'atwa kwenye mashavu na mafunda. Ng'atwa kabisa, ng'atiwa makucha. Wako. Kwa bila msaada ya watu kama hawa, masomo hawa mabibi, kuna Kutoa maelekezo, kutoa mafunzo. Na wako kama tulivyosema wengine wasofaa ni yule ambaye kwamba anakwambia leo maliza kila kitu. Nazungumzia kwamba kapewa binti mwari. Yaani kuna makungu yanakwambia maliza kila kitu leo leo. Anakupa mbinu kwamba yani umvunje mtoto wa watu, umwingilie kwa nguvu. Je, nini ataka aone damu kwenye kitambaa cheupe. Waende wakahongere huko nyumbani. Mtoto ameongera, mtoto ameongera, damu ionyeshwa ile, watu watunzana na kusapotiana. Yako baadhi ya maeneo wanafanya hivyo. Ndio wale ambao wanakwenda hoteli na kungwe naye ana chumba chake pembeni hapo. Wengine wanakimbiwa kwenye magari wakaachwa huko. Jamani, funga mlango, kungu kakimbiwa. Nini hajafanya nini sasa huku? Ah! Wako jamani, mimi nazungumzia mambo ya sisi tamaduni ziko hizi. Kungwe anakugongea saa 8 za usiku. Pa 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 pa. Watoka vipi mama? Bado. Bado nini? Bado. Haya mambo hayafai. Kumbe kuna utaratibu kumwendea yule na nini mpaka kidogo kidogo, leo kidogo, kesho kidogo, hivyo na hivyo, ndivyo inavyotakikana. Sasa haya yote lazima wapate watu wa kuambia. Vijana wa kiume wapate makungu wao wa kuambia, na vijana wa kike wapate makungu wao wa kuambia. Haya hayakatazwi Kiislamu. Sababu mtu akakulia hajui chochote. Naam. Anasema fakana hadha alhayy min alansari qad akhadhu bidhalika min fi'lihim, wakawa hawa maansari wamechukua utaratibu huo kutoka katika matendo ya Mayahudi. Kwa maana wao pia wanapoingilia wake zao hawana staili yoyote waitumiayo zaidi ya kuwalaza ubavu watoto wa watu. Wakana hadha alhayy min Quraish, na wakawa hawa Makuraish, kabila hili la Makuraish wako kinyume na Maansari. Makuraish wakahamia Madina. Kwa hiyo Makuraish wana tabia zao wametoka nazo Makka, Maansari wana taratibu zao wako nazo pale Madina, wamezichukua kwa Mayahudi. Wakana hadha alhayy min Quraish, na likawa kabila hili la Makuraishi wao taratibu zao kuwaingilia wake zao, yashrahuna an-nisaa sharhan munkara. Ibn Abbas anasema huyo, yashrahuna an-nisaa, wanawasherehesha. Hii ni sharh, kusherehesha kitu. Imeitwa sharh maana kidogo unakitanua kwamba hapa amekusudia hivi, shekhe anakusudia hivi, aya hii inasema hivi, maana yake, na hapa kuna hili. Hiyo ni sharh. Kwa maana yashrahuna an-nisaa sharhan munkara. Lugha gani nzuri hapa kuitumia? Wanawachambua wanawake kama karanga au zaidi, yani wanawachambua na kuwaanika wake zao wakiwaendea sharhan munkara, wanawachambua uchambuzi mbaya kabisa. Umeelewa hapo maana yake? Yani hawana zile staha staha za maansari. Waweza kumwambia fanya hivi, fanya hivi, sijui kitu gani. Watu wana maneno yao, wana mikao yao na vitu gani. Na watu wengine wanasomea mambo haya tu kuangalia. Yaani kuna sheikh kazi yake anataja namna ya kuingilia wanawake, ndio mada yake. Alafu anasema watoto wadogo, fumbeni macho msisikie. Anasherehesha. Kuna watu wameandika vitabu vya Kiswahili vikilenga mambo hayo. Na baadhi ya wakati vinakuwa na msaada kwamba labda humwambia mtu kwamba mwanamume ana umbile dogo huyo, ili amfikishe mkewe afanyeje? Mwanamke ana kina kirefu, baadhi ya wanawake wako hivyo. Wako watu wanawekewa vipira mahospitalini. Haya yapo kwamba mtu bwana ana kijimkono cha mtoto, kwa hiyo anawekewa alama kwamba bwana wewe mwisho wako hapa, ukivuka hapa utamtoa utumbo mtoto wa watu. Kwa hiyo hivi vinasaidia kwa bwana, fanya hivi usifanye hivi, haya yanatolewa maelekezo.
Wayataladhadhuna minhunna, na wanastareheka nao, muqbilatin, mbele mbele, wa mudbiratin, nyuma nyuma, wa mustalqiyatin, chali chali. Kwa hao hawakuwa na miko. Nani? Muhajirun na Quraish. Falamma qadima almuhajiruna almadina, walipofika muhajirina Madina, tazawaja rajulun minhum imra'atan min al-ansari, mmoja miongoni mwao alimuoa mwanamke mmoja wa Kiansari. Fadhahaba yasna'u biha dhalika, fadhahaba yasna'u biha dhalika, akawa anamfanya hivyo vile alivyozoea kwao Makka, kwamba sisi kwetu wanawake chochote tumwambia lala hivi, elekea hivi, fanya hivi. Ile mwanamke wa Kiansari akaona mapya haya yameingia mageni, fa ankaratuhu alayhi, akamkatalia kwamba mambo gani haya? Waqalat, na akasema yule mwanamke wa Kiansari kumwambia mumewe Mquraish, innama kunna nuta ala harfin, sisi tunapoendewa tunaendewa tukiwa tumelazwa kwa ubavu, wewe vipi, una mambo gani haya? Fasna dhalika, ukitaka fanya hivyo, wa illa fajtanibni, kinyume chake kaa mbali na mimi. Mke anamwambia mumewe, basi taratibu zetu tujawahi kuona sisi mambo hayo. Hata sharia amruha, sharia kwenye riwaya amruhuma, hata sharia amruhuma, huenda mimi imeanguka hapo, au huenda ni riwaya amruha. Hata sharia amruhuma, mpaka likatangaa jambo lao, jambo limetangaa, habari zimevuma mjini, mama fulani sikamkatalia mumewe, kamgomea nini, ataka ubavu mume, ataka mume ana staili zake moja kutoka nazo Maka. Sharia amruhuma. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo likamfika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, likamfika mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faanzala Allah azza wa jalla, Allah akateremsha aya, nisaukum, wake zenu, harthun lakum, ni mashamba yenu. Faatu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu namna mtakavyo. Kana kwamba wanaambiwa kama taatuna aradhikum allati tahruthunaha min ayi jihatin shi'tum, kama ambavyo mnaziendea konde zenu mnazozilima kwa upande wowote, vivyo hivyo waendeeni wake zenu wa ndoa. Kama vile mnavyolima, kwa naamua mimi nataka nianze mashariki na magharibi, kesho nataka nianze kule kuja huku, kesho nianze mashariki niende kusini kaskazini, kaskazini magharibi. Hakuna aliyekujaji katika hilo wala kuhukumu, ni jambo kwamba liko raha bukheri wa afya. Basi vivyo hivyo waendeeni wake zenu wa ndoa, muda wa kuwa ni sehemu ile ya kuweka mtoto, sababu shamba ni ile ambalo ukiweka mbegu inamea, ndiyo iliyokusudiwa. Ai muqbilatin, kwa maana waendeeni muqbilatin, mbele mbele, wa mudbiratin, kinyume nyume, wa mustalqiyatin, wakiwa wamelala ubao, wamelala chali. Yani bidhalika mawdhi' alwalad, anakusudia kwa hilo sehemu ya kuweka mtoto. Akhrajahu Abu Dawud wal Hakim wal Bayhaqi wal Wahidi fi al-asbab wal Khattabi fi gharib al-hadith wa sanaduhu hasan وصححه الحاكم على شرط مسلم ووافقه الذهبي، وله عند الطبراني طريق آخر مختصر، وله شاهد من حديث ابن عمر نحوه. أخرجه النسائي في العشرة بسند صحيح، ثم روى هو والقاسم السرقسطي في الغريب وغيرهما عن سعيد بن يسار قال: قلت لابن عمر: إنا نشتري الجواري فنحمض لهن. قال: وما التحميض؟ قال: نأتيهن في أدبارهن. قال: أف، Aw yafalu dhalika muslim? Qultu wa sanaduhu sahih. Mpaka mwisho wake. Ya sita anasema tahrimu dubur, kuharamisha sehemu ya haja kubwa, haramu kuiendea sehemu hiyo. Maal asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, hili jambo wanalifanya mpaka wanandoa, la kuingilia wake nyuma kinyume na maumbile. Yuko mtu amenihadithia ameoa sehemu fulani, binti akamkuta mdogo, lakini katika miongoni mwa harakati zao za kuziendea jambo la ndoa katika masiku ya mbele huko, mke akaashiria kwamba anataka kumpa sehemu hiyo isiyofaa. Alipoona kwamba huyu mtu si mtu wa mambo hayo, akajibaraguza kwamba kama vile bahati mbaya amekosea yule mwanamke. Lakini yule mwanamume akawa ameshaelewa kwamba huyu alikuwa na tabia hizi, basi kwa sababu ya kumpa talaka. Haya yapo, na kuna wanaume wengine wanawashawishi wake zao. Yuko mwanamke anashawishiwa akagoma na kumkemea, na yuko mwanamke anashawishiwa akakubali tashwishi. Miongoni mwa tashwishi wanaowapa kuwashawishi wake zao ili wawaruhusu jambo hilo, wanawapa vitu, wanamwahidi kitu kwamba bwana, mimi ile nyumba itakupa wewe, itakupa gari. Wallahi alazim, mwanamke anaingia tamaa, anaharibu utu wake. Haya yanatokea kwenye jamii zetu, yapo. Kuna mtu amenihadithia, sisi tunajiliwa na kadhia nyingi, kesi za watu. Kwa tukipata kama zile nyingine tuwapigie mifano, hatutaji majina wala, lakini tupigie mifano kuielimisha jamii mambo ambayo yapo ndani ya jamii. Aligoma kwa mke wake siku nyingi, hataki ibada naye jimai. Kuhojiwa sababu mimi nataka hiyo nyingine, hiyo ya mbele kampe mtu yoyote. Mume ambaye mkewe, tafuta mtu yoyote umpe, mimi nataka hiyo. Lugha ya mume anamwambia mkewe, tafuta mtu yoyote umpe. Wako wanawake hili kwao linakuwa ni kero na wanafikisha kwenye familia zao, baada ya kuwa ameshamwambia, ameshamnini, mkanya, nasihi, haelewi. Mwingine anafikisha taarifa nyumbani kwao na anahama nyumba. Kwa hiyo mzazi, wengine wanasikia vibaya kuambia wazazi wao, lakini anakuwa mwepesi kumwambia labda shoga yake au rafiki yake. Baba sasa akamtoa mtoto wake, rudi rudi kwa mume, una talaka? Sina talaka. Kwa nini? Binti anaona aibu kumwambia baba yake au kumwambia mama yake. Haya yapo kwenye majumba yetu. Allah tunusuru. Baadaye huko ndo wanasema wanamrudisha kwa huyu bwana, mwataka mimi nikafanyiwe liwati? Ala, vipi kwani huyu ataka liwati? Kwa mwanamume akiwa na tabia hii, mwanamke anaambiwa aondoke nyumbani kwao hata bila ruhusa. Ruksa, aondoke bila ruksa, ruksa. Aende kwao. Ikiwa ni mtu ambaye anarejea hayo mambo. Mwingine alipokabwa akasema alikuwa usiku giza, sijaona, sijakusudia. Ndio imani ikaelekea huko, kisikukusudia giza. Maana ni uongo tu. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo watu wengine wanarithi, wengine hapana, anasema wanarithi, wamekuwa nazo kutoka utotoni, hahisi ladha wala raha sehemu ya halali, ladha yake na raha yake iko sehemu ya haramu. Hiyo pia ni natija ya kuangalia filamu chafu, natija hii. Kwa hiyo mtu anataka kuiga na yeye kuona kuna nini. Na watu wakakaa kwenye vijiwe na maskani wakasemezana, wakaambizana mambo kama haya ya kijinga kabisa, wakiwa na vitu kama hivyo. Haramu hili jambo, halifai hata siku moja. Tahrimu dubur.
Wayahrumu alayhi an yatiyaha fi duburiha, ni haramu mume kumwendea mkewe katika utupu wake wa nyuma. Limafuhumi alayati sabiqati, kwa mafuhumu ya aya iliyotangulia, sababu kuna mafuhumu na kuna mamtuq. Mafuhumu ni fahamu inayozalikana na hiyo, kama kasema hivi basi itakuwa na hivi haifai, basi itakuwa na hili pia nalo, hiyo ni mafuhumu. Mantuq ni ile dhahiri ya neno jinsi ilivyokuja. Kwa kuna mantuq na kuna mafuhumu. Aya inasema nisaukum harthun lakum, wake zenu ni konde zenu, fatu harthakum anna shi'tum, ziendeeni konde zenu mnapotaka. Haijataja liwati hapa, lakini imeharamishwa kwa mafuhumu ya hii aya, sababu konde ni shamba, shamba ni sehemu unapoweka kitu kikamea. Na naweka nazi, utakuja mnazi. Kwa hiyo kinyume chake haramu kuwaendea wake zetu sehemu ambazo kwamba hakuna uwezekano wa kutoka mtoto. Tumeelewana? Hiyo ndio mafuhumu al-aya. Wal ahadithi almutaqaddima, na kwa ushahidi wa hadithi zilizotangulia. Wa fihi ahadithun ukhra, na zimekuja pia hadithi nyingine za kuharamisha jambo hilo. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Ummi Salama, kutoka kwa Ummu Salama radhiyallahu anha, qalat, anasema Ummu Salama, lamma qadima almuhajiruna almadinata ala alansar, walipokuja muhajirina Madina kwenye mji wa maansari, tazawwaju min nisaihim, waliooa wake zao, waliooa wanawake wao. Wakana almuhajiruna, na walikuwa muhajirina, yujabbuna, wakana almuhajiruna yujabbuna, na walikuwa muhajirina yujabbuna, yani hapa nakusudiwa wake wa kimuhajirina, yujabbuna wana inama, wanabongoa, ima mkono kaweka kwenye goti au mkono kashika ardhini, au mithili ya mtu aliyesujudu. Mkao huo unaitwa tajbia katika lugha ya Kiarabu, tajbia. Kwa walikuwa wanapofanyana ibada wanatumia pia aina hiyo ya mkao. Muhajirina hao wanainamishana. Wakanat al-ansaru la tujabbi, maansari hawakuwa wakifanya hivyo, hawakuwa wakiwainamisha wake zao katika tendo. Faarada rajulun min almuhajirin imra'atahu ala dhalik, bwana mmoja wa kimuhajirina akataka kumfanyia mkewe hilo, faabata alayhi, akamkatalia, hata tasala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mpaka akamuulize mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Qalat, anasema Ummu Salama, faatathu, akamjia kweli. Fastahayat an tasalahu, akaona haya yule mwanamke kumuuliza hilo swali Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani nitaanzaje kumuuliza Rasul? Fasalatuhu Ummu Salama, Ummu Salama akamuulizia kwa niaba. Fanazalat, ikashuka aya, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Waqala, na akasema, la illa fi simamin wahid, hakuna ubaya, illa fi simamin wahidin, isipokuwa mahala pamoja tu ndipo paliporuhusiwa. Hakuna ubaya kumwinamisha mkeo ila Sehemu ambayo utamwendea ni ile sehemu iliyoruhusiwa. Fi simamin wahid. Simami ni maslak, sehemu ya kupita kitu. Kwa hiyo hapo imekusudiwa utupu wake wa usoni. Athani, hadithi ya pili, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas qala, amesema jaa Umar ibn al-Khattab, alikuja Umar ibn al-Khattab ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wa Allah. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, halaktu, nimeangamia. Qala, akauliza Rasul alayhi salatu wasalam, wa man alladhi ahlakaka, na ni kipi kimekuangamiza Umar? Qala, akasema hawaltu rahli al-laila, hawaltu rahli al-laila, nimemgeuza mke wangu leo usiku. Ni usiku wa kuamkia leo nimemgeuza mke wangu. Hawaltu, akiwa na maana kwamba amemwingilia utupu wake wa usoni wa mbele, lakini kinyume nyume kupitia mgongo wa mkewe. Sababu kawaida mwanamke anakuwa yuko chini, mwanamume anakuja juu yake, wanatazamana sura zao. Hapa ikaenda kinyume chake, kwa kauelekeza uso wa mkewe ardhini au kwenye godoro, alafu akamlalia juu yake. Ndio maana aliyokusudia Umar radhiallahu ta'ala anhu. Falam yarudda alayhi shay'a, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumjibu chochote. Fauhiya ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadhihi alaya, akateremshiwa Mtume wa Allah aya hii kwamba hakuna ubaya Umar kumwendea vyovyote, muda wa kuwa ni sehemu husika, hakuna ubaya. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu namna mtakavyo. Yaqul, akisema Rasuli alayhi salatu wasalam, aqbil wa adbir, mwendee kiusoni usoni, kimbelembele, wa adbir, mwendee kinyuma nyuma, kinyume nyume, wattaqi dubura, lakini ogopa sehemu ya haja kubwa, acha, wal haidha, na muache mwanamke wakati wa hedhi, simuingilie. Rawahu an-Nasa'i fi al-Ishra wa Tirmidhi wa Ibn Abi Hatim wa Tabarani wal Wahidi bisanadin hasan wa hasanahu at-Tirmidhi. Kutakuta hii aya ina sababu zaidi ya moja ya kushuka kwake. Sababu ukisoma sababu nyingine, mwanamke alimwambia mume wake hivi na hivi, hapa Umar ikashuka aya hii, ikashuka aya hii. Kwa hiyo hakuna ubaya aya moja ikawa na sababu nuzuli zaidi ya moja. Wamesema hivyo wanawazuoni wa usulu tafsir. Inaweza aya ikawa na zaidi ya sababu moja ya kushuka kwake. Kama ile aya la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasula, mpaka mwisho wake. Wanasema sababu yake ya kushuka ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu aliyemuua baba yake siku ya vita vya Badri. Baba yake Abu Ubaida mzee al-Jarrah alikuwa anamuinda mwanawe, yani alikuwa amtaka mwanawe kwenye vita. Mzee Amir yuko kwenye jeshi la Abu Jahal, Abu Ubaida yuko kwenye jeshi la Mtume Muhammad. Baba anamuinda mwanawe, mtoto anajikwepesha. Baba anaendelea, mtoto akimwona anajikwepesha mpaka huko asema ah, potelea mbali. Kakata shingo ya baba yake. Allah akateremsha hii aya. Huwezi ukawapata watu Muhammad wanaomwamini Allah imani ya kweli na kuamini siku ya mwisho, wakawa na mapenzi kuwapenda wanaompiga vita Allah na mtume wake, hata kama watakuwa ni baba zao waliowazaa au watoto wao au kaka zao.
Au jamaa zao wa karibu. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao ndio ambao Allah kaweka imani kwenye mioyo yao. Wakasema aya hii imemshukia Abu Ubaida. Lakini pia wanasema aya hii sababu nuzuli yake, mtoto wa Abdullah bin Ubay bin Saluli, kiongozi wa wanafiki, ambaye alipomuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakunywa maji, akamwambia ya Rasulullah, nibakishie mabaki ya maji hayo nikampe baba anywe, huenda kwa kuwa maji hayo yamegusa mate yako ya Rasulullah, ikawa ni sababu ya kupona maradhi ya unafiki yaliyopo kwenye kifua cha baba yako. Akabakishiwa, akapewa. Na hii ni dalili kwamba inafaa kutabarak na vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mate yake, maji yake ya udhu yanayomwanguka yafaa kutabarak, kutabaruku nayo. Yule kijana ambaye pia anaitwa Abdullah, mtoto wa Abdullah bin Ubay bin Salul, kumwambia baba yake, bana, kuna mabaki ya maji ya Mtume haya, kunywa baba, huenda. Anamwambia wewe letee, afadhali uletee mkojo wa mama yako, letee maji ya Muhammad. Akaghadhibika, akatoka kwa Rasuli akiomba ruksa amruhusu aje akate shingo yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia endelea kumfanyia mazuri na wema babako. Kwa angeruhusiwa angemuua baba yake naye kadhalika. Pia imekuja sababu nzuri kwamba ni Abu Bakar Siddiq na kijana wake. Almuhim kwamba wanasema wanazuoni inaweza ikawezekana na wala hakuna ubaya, zikiwa zote ni asbabu za kisheria zikawa ni sababu za kushuka kwa aya hiyo, kama aya hii tulivyoona, mara ni Umar, mara tukio la mwanamke wa Kiansari na mume wake wa Madina wa Makka, na mfano wa hayo. Athalithu, hadithi ya tatu inayokataza kuwaendea wanawake kinyume na maumbile. An Khuzaimah ibn Thabit radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Khuzaima mtoto wa Thabit, anna rajulan sala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba bwana mmoja wa kisahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an itiyani nisai fi adbarihinna, juu ya hukumu ya kuwaendea wanawake kinyume na maumbile yao, au itiyani rajuli imra'atahu fi duburiha, au mume kumwendea mkewe fi duburiha, katika utupu wake wa nyuma. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam halalun fi duburiha, kupitia nyuma yake, sio utupu wake nyuma. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam halalun, Mtume akasema halali, hakuna ubaya. Falamma walla ar-rajulu, alipotoa kisogo yule bwana, daahu, Mtume akamwita ili kuweka sawa jambo, nimemuelewa vizuri au nimemuelewa vibaya, asije akachelewa. Au amara bihi fadu'iya, au aliamrisha rasul aitwe, akaitwa. Mtume anakuita, akarudi. Faqala, akamuuliza, kaifa qulta, ulisemaje? Fi ayi alkhurbataini, ulikusudia tundu ipi katika tundu mbili? Au fi ayi alkhurzataini, tundu ipi katika tundu mbili? Au fi ayi alkhusfataini, maana yake ni moja. Shaka ni ya mpokezi wa hadithi. Ukisema khurba, khurza, khusfa ni kitundu. Kwa hiyo kwa kuwa walikuwa na uadilifu kwenye mapokezi ya hadithi, alipokuwa na mashaka ametaja zote. Mtume alisema hii au hivi au hivi, lakini kusudia kwamba unakusudia tundu ipi katika tundu mbili. Amin duburiha fi qubuliha, ulikusudia kumwendea kinyume nyume, lakini kwenye utupu wake wa mbele. Fanaam, kama ulikusudia hili swali sawa, inafaa. Am min duburiha fi duburiha, au ulikusudia kumwendea kinyume nyume na sehemu yake ya nyuma. Fala, kama swali lako Lililenga hivi, basi hapana. Nimekuuliza haya, fa inna Allah la yastahi min alhaq, kwa sababu Allah haoni haya kwenye haki. La ta'tu nisaa fi adbarihinna, msije mkawaendea wanawake kinyume na maumbile yao. Katika faida ya hii hadith, tathabutu almufti min maqsadi almustafti, anatakiwa mufti anayetoa fatwa atathabati kwanza kusudio la muulizaji, alikuwa analenga nini, ili ambainishie hukumu sahihi, asije akahukumu kwa dhana. Ananiuliza hivi, nafikiri itakuwa alikuwa anakusudia hivi, mimi nimemjibu vile vile sawa sawa tu, na hisi alikuwa anakusudia hivi. Hilo hakuna kwa mufti, lazima afanye istifsali. Hapa uliposema hivi ulikuwa unakubali yani ulikuwa uko wapi? Ulikuwa unakusudia nini? Shehe alikuwa anakusudia kwamba tumesikia kwamba yafaa nini, kwa sababu hakuna haramu hiyo, sio hivyo, tuja kusudia hivyo sisi. Lazima afanye tathabbut kama alivyofanya tathabbut Mtume Muhammad. Sasa na kuna madhara wanayataja ahli ilmi ya mwenye kuwa na tabia hiyo, na madhara yanapatikana kiafya. Mwenye tabia hiyo alipokuwa anaiendekeza, mwisho kabisa anakuja kushindwa kufanya jimai ya kawaida. Katika madhara yake anakuja kushindwa kwamba hawezi. Yuko mwanadada mmoja katika hizo kesi ambazo zinatujia, aliolewa, hakuna muda mrefu akaachika. Watu wakahoji, kulikoni, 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 wakimlaumu yule mwanamke. Lakini baadaye akaja akatuhadithia kwamba bwana, mimi ustadh nimemstiri yule kwa ajili ya Allah. Yule bwana tunapotaka kuliendea jambo la ndoa, anasema hawezi kupata nguvu ya kwenda huko kunapotakikana kisheria, mpaka kidogo apite kwenye njia za panya apate nguvu, ndo vinamboost ile, anaweza kuliendea jambo la kisheria. Je, Kiislamu anaruhusiwa kufanya hivyo kumridhisha? Naelewa maana yake hapa kwamba ni mtu tayari ile kitu iko kwenye akili yake na kwenye ubongo wake. Unasema kwamba alizoea cha kunyonga hakiwezi cha kuchinja, alishazoea huyu, kwa anapata tabu sana kwenye mazingira haya. Kamwacha yule mwanamke, na baadaye muda kidogo akapata stara nyingine akaolewa. Alhamdulillah. Haya ni maradhi yapo, watu wako nayo. Kuna watu wana maradhi ya kupiga puli, kupiga punyeto. Mtu ana mke wake kabisa anapiga punyeto. Ni maradhi yameshakaa kwenye ubongo wake na akili yake. Wake wanalalamika kwamba huyu bwana afanya hivi, afanya hivi, afanya hivi. Wallahi alazim. Yani yote sisi tunatafikishiwa kwamba ni mambo yapo kwenye jamii. Sasa unamuona mume wangu kajifunika gubigubi shuka, ana nini huyu? Wallahi alazim. Kumbe na kikopo cha mafuta bwana anapiga kuli. Anafanya hivyo na mtu ana mke. Waweza ukasema anamsingizia, hamtaki tu kaka wa watu. Anasema hapana ustaz, wallahi alazim simsingizii. Haya yapo, ni maradhi. Allah tunusuru. Arabiu, masala ya nne au hadithi ya nne, hadithi ya nne hiyo. La yanzuru Allahu ila rajulin yati imra'atahu fi duburiha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yanzuru Allahu ila rajulin, Allah hatomtazama yule mtu ambaye yati imra'atahu fi duburiha, anamwendea mkewe kinyume na maumbile yake. Kharajahu an-Nasa'i fi al-Ishra wa Tirmidhi wa Ibn Hibban min hadith Ibn Abbas wa sanaduhu hasan wa hasanahu Tirmidhi wa sahahahu Ibn Rahawayhi kama fi masail al-Marwazi.
Walahu tariqun akhar inda Ibn al-Jarud bisanadin jayyid wa qawahu Ibn Daqiq al-Eid والنسائي وابن عساكر وأحمد من حديث أبي هريرة. الخامس حديث ya tano, mal'unun, amelaaniwa, yuko mbali na rehema za Allah. Nani huyo? Man yati nisaa fi mahashihinna, anayewaendea wanawake kinyume na maumbile yao, yani adbarihinna. Akhrajahu Ibn Adi min hadithi Uqba ibn Amir bisanadin hasan, wa huwa min riwayat Ibn Wahbi an Ibn Lahi'a, وله شاهد من حديث أبي هريرة مرفوعا به، أخرجه أبو داود. السادس حديث يا ستة، من أتى حائضا، yeyote atakayemwendea mwanamke akiwa kwenye hedhi, kwa maana zake zote mbili, kamwendea kwenye hedhi bado hedhi haijakatika, au kamwendea kwenye hedhi, hedhi imeshakatika ila hajaoga, hajaoga bado, hedhi ishakatika na alama zake kwamba tayari hedhi yake imekatika kwa alama wanazozijua wanawake. Wengine ni ukavu, ni alama hiyo wameitaja kwenye fiqhi. Wengine alqassat albayda, uteute mweupe unaowatoka wanawake, mtu anajua kwamba hapa nimehitimisha. Sasa amehitimu tayari muda wake wa alhaidh, lakini hajataharika. Ukimwingilia umemwingilia kwenye hedhi, kama walivyosema ahlul ilm. Man ata haidan, yeyote atakayemwendea mwenye hedhi, au imraatan fi duburiha, au akamwendea mwanamke katika utupu wake wa nyuma, au kahina, au akamwendea kuhani, mganga wa kienyeji, mpiga ramli, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa ayasemayo, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, hakika huyo amekufuru yale yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu ashabu sunan al-arba' illa an-Nasa'iyya farawahu fi al-Ishra wad-Darimi وأحمد واللفظ لا والضياء في المختار من حديث أبي هريرة وسنده صحيح كما بينته في نقد التاج نمبر 64. وروى النسائي وابن بطة في الإبانة عن طاووس قال سئل ابن عباس عن الذي يأتي امرأته في دبرها فقال هذا يسألني عن الكفر وسنده صحيح. Aliulizwa Ibn Abbas juu ya mtu ambaye anamwendea mkewe kinyume na maumbile, akasema kumjibu huyo mtu aliyemuuliza hivyo, hadha yasaluni anil kufr, huyu ananiuliza mimi juu ya ukafiri. Huyu wamwingiliaje mwanamke kinyume na maumbile? Anakusudia kufru duna kufr au kufru ndogo. Waila hilo la kumwingilia mwanamke halimtoi mtu katika Uislamu, ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa bila shaka. Lakini je, ni kafiri fi nari jahannam? La, sio kafir mukhalladun fi nar, ni fasik kwa dhambi lake ambalo amelifanya, au ni muumini mpungufu wa imani, fasiqun bikabiratihi, au mu'minun fasiq, mu'minun naqisul iman, ataadhibiwa asipotubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jumla ya qauli tahta almashia. Naam, tuishirini hapo. Tumezungumza sana leo kule IFM, lakini pia tuko vizuri kiafya. Kwa hiyo tuishirini hapo insha Allah.